Ambao walikuwa wameteuliwa kuongoza shughuli hii siku leo wanarudisha vitabu hivyo ambavyo ni vya sahihi, na sasa wako pale ambapo ningependa tuelekee moja kwa moja na tupate kauli zao na siasa na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria hafla hiyo. Wanazungumza na tuwasikie wanasemaje kuhusiana na mchakato mzima wa BBI.
Now we go to Central Kenya. The regional coordinator for Central Kenya, who did a very good job, is Honorable Peter Weru. Thank you, Peter. Karibu.
Thank you, Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, all protocols observed. Nataka kukuletea salamu kutoka Mlima Kenya zile nilizotumwa nazo jana. Watu wa Mlima Kenya wameongea na wakanituma niseme maneno matatu. Ya kwanza, wakasema imani yao na Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ambao ni mmoja wao, iko thabiti na imeonekana kwa zile sahihi walitupatia jana na leo. Ile vita tumekuwa nayo ni kusema sisi kwa eneo letu hazijakuja signature, is to explain to them that this was just representation, na zile zingine zitakuja wakati wa kupiga referendum. Ya pili, wakaniambia muangalie kwa kina zile constituency ambazo watu wengine walikuwa wanasema kura mbili haziwezi patikana, na moja ni ile nilikuwa nawakilisha bunge inaitwa Mathira, ndio iliongoza Nyeri County. Ya tatu ni kusema ya kwamba imani na wanajua marafiki wao, na kwa dhati unakubali hayo kwa sababu ya yale ulioona Murang'a juzi ulipokuja, na watu wakafurahi kwa sababu wamejua rafiki yao ni nani na ni nani atawatoa katika ile inaitwa kuwakomboa, kuwatoa Misri, kwa sababu yale maneno ambayo yako kwa BBI tumewafundisha, wamesoma na wanaendelea kusoma, na kama Bwana Nabwera alivyosema, zile vitabu zinahitajika ziende huko, waziweke kwa maktaba, wasome na waendelee kuelewa hii maneno. Na wakati wa referendum, wale wanasema eti walikuwa bedroom, na wanaambia wengine hawajui, wanatajua hawajui, ndio watajua hawajui, kwa sababu Mlima Kenya umeongea, uko na imani na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na hii initiative ambayo Right Honorable Prime Minister mnaendesha, na sisi tuko nyuma yenu, na thank you very much for all the support that you have accorded us, our leaders, Mheshimiwa Kimunya na wengine wajumbe wetu. Thank you very much. You gave us a lot of support, na tunajua sisi tuko pamoja na tuko ngangari. Ni watu tu kama watatu wako kwa ile 140 na itabaki ikiwa 140. Asante sana.
Haya, hiyo ni sauti ya kutoka Mlima Kenya. Thank you very much. Hawa watu 140 na wengine walikuwa ma MCAs. Sasa ningetaka kuita kutoka Mombasa, Fadhili Mwalimu Makarani kutoka Mombasa. Thank you, karibu.
Prime Minister, viongozi wote hitajika na Wakenya wote, hamjambo. Mimi kutoka eneo la Pwani, sisi tumesimama na slogan ya BBI kuwa Kenya moja. Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba hatutaki tena kuona vita baada ya elections. Tumeamua hatutaki kuona tena ama tusikie kama ilivyokuwa uje usikie Baby Pendo ameenda kwa sababu ya kura. Tumeamua tushikane pamoja, tuje pamoja kama viongozi wetu walivyokuja pamoja kwa manufaa ya hii nchi yetu. Ndio maana BBI ikasema Kenya moja. Na kule kwetu tumeamua pia hatutaki tena kuona investors wanaondoka ndani ya nchi yetu. Tunakuwa tunaangusha nchi yetu sisi wenyewe.
Sisi watu wa eneo la Pwani, katika muda huu mchache tumeweza kuleta signature zaidi ya 700,000. Hii ni kwa sababu moja, kuwa sote tumeamua tunataka amani na ndani ya nchi yetu, na hatutaki kusikia ama watu waone kuwa Kenya kumekuwa moto. Tunataka iwe Kenya moja, wananchi wote tuko pamoja, hakuna huyu anachukia huyu wala kabila hili linachukia kabila hili. Tukaeni pamoja na tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki Kenya yetu na abariki viongozi wetu waliokuja na azma hii ya kuleta Kenya pamoja. Asanteni.
Thank you. Thank you very much, Fatiri kutoka Mombasa. Asante. The others are just 1 minute, just waving and saying kwaheri. Karibu, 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 karibu up. Because I think we are, that is Kara
Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister, all protocols observed.
from Eastern.
Us from Lower Eastern, we want to say that the exercise was very successful. Wananchi are supporting the entire process, and one of the benefits that is attracting people to support this process in the lower region, Lower Eastern region, is the fact that devolution has really been enhanced and has gained a lot in this bill. And this is what our people want, that resources should be brought down to the counties. I want to say that we are ready for the exercise. Tutang'ang'ana, tutahakikisha kwamba katiba imepita kwa sababu katiba hii ina manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante. Next one. Next one is Abdurahi Dilie from Northeastern. Kwa ufupi tu tafadhali.
Thank you. Thank you, Right Honorable Prime Minister, and the Chair and the Co-Chair, Honorable Dennis Waweru and Honorable Junet Mohammed, and my fellow regional coordinators. Honorable Prime Minister, we used to tell you that in Northeastern, where it's considered very challenging, the pastoral community are supporting this process very, very much. And it's evident from the signatures collection, it is one of the best exercise. They have actually participated, and the reason is because mainly the pastoral economy has been considered under BBI. So they are fully on board, and this is making them very happy. The other thing is they are very happy about the Ward Development Fund that will be anchored now in our constitution, something similar to the current CDF that will be given to each ward, which is now going to be very constitutional, and that is what makes them also very happy. Also, they are very happy that the 35% devolved funds going to the counties now. So those are some of the things that are making them very happy. They are on board the process. They were Wamekusalamia, Prime Minister, and actually they're inviting you to come to Northeastern. Before I sit down, there are many people to Mesaidiana in this process, like Honorable Fatuma Gedi, among other leaders, and the Wajir MPs, Mandera MPs, Garissa MPs. Thank you, Honorable Fatuma. Thank you, Honorable Prime Minister.
Asante. And finally we have Mutuma Kang'ata ambaye alikuwa anaongoza shughuli yetu ya kuchukua signature huko Meru. Atasema kwa ufupi mawili, atuambie vile watu wa miraa wamesema. Mount Kenya East, Meru. Mutuma Kang'ata, asante na karibu.
Thank you.
Naam, mtazamaji, ni hafla ambapo basi ni ukusanyaji ambao ulikamilika wa sahihi za BBI na viongozi pale wanazidi kuzungumza, lakini nitakuwa na kuregesha kule muda si mrefu. Naomba tuangazie taarifa moja hapa ambapo chama cha uuguzi humu nchini kinatoa msimamo wake kuhusiana na mgomo wa wafanyakazi wa afya wanatarajiwa kuanzia wiki ijayo. Wafanyakazi wa afya wamekuwa wakilalamikia hatua ya